Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, mbele yako tupo na mama yetu ambaye amekuja hapa kuja kuonana na sisi kutokea Bagamoyo. Yeye si mkazi wa Dar es Salaam, ametokea Bagamoyo moja kwa moja kuja kuonana na sisi ama nyinyi ambaye mnamtazama sasa hivi kupitia Maximum TV ili aongee tu kile ambacho kinamsibu. Taarifa kwa ufupi, ameniambia kwamba amekatwa mapanga na ndugu yake wa kuzaliwa naye tumbo moja, yani mdogo wake ambaye anamfuata. Sasa hatujui kisa ni nini mpaka imefikia hatua ya ndugu wa damu moja kufikia hatua hadi kukatana mapanga. Mama huyu hapa atakwenda kutusimulia hatua kwa hatua tuweze kujua kisa na mkasa cha mapito yote ambayo anapitia. Endelea kuwa na sisi, endelea kuungana na sisi tuende kujua yote yanayomsibu. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama, kwema?
Kwema tu.
Asiye pole.
Asante sana mwanangu.
Ulivyonipigia simu kidogo ilikuwa ni swala la mshangao na mshtuko sana kusikia kwamba nimekatwa mapanga na mdogo wangu kuzaliwa naye tumbo moja.
Ndiyo,
Ilikuwaje kwanza mpaka mdogo wako akakata mapanga? Lakini pia ulinipigia simu uliniambia kwamba ulikuwa ofisi za wapi?
nilikuwa ofisi za CCM Kirumu, CCM Lumumba.
Kule ulienda kufanya nini?
Nilienda kutafuta msaada kutokana na hali yangu, maisha yangu ninayoishi na tukio lililotokea lilitokea mbele ya serikali, na mimi maisha yangu yamekuwa magumu, sina mtu wa kunisaidia, nilikuwa nafanya shughuli zangu mwenyewe. Sasa hivi mimi nimekuwa ni wa kuogeshwa, wa kulishwa, kufanyiwa kila kitu. Kwa hiyo maisha yangu yanazidi kwenda mramba, nimeuza vitu vyangu, lakini maisha yangu bado sina maisha mazuri, nimekuwa na maisha ya mateso. Mimi ni wa kulishwa, kuogeshwa, kufanyiwa kila kitu na sina msaada wowote ule. Ndio maana nilikuwa nataka serikali yangu iweze kunisaidia au mtu yoyote mwenye uwezo anisaidie niweze kuendesha maisha haya, kwa sababu mimi sina uwezo wa kufanya kazi yoyote ile, kutokana na majeraha niliyoyapata.
Asiye pole sana.
Asante.
Nataka nifahamu majeraha yamekudhuru sehemu gani ya mwili wako?
Nimezuiliwa mkononi, ilikuwa ni kichwani. Wakati ananikata mapanga nilikuwa na kinga kichwani. Kwa hiyo mikono ndio ilidhurika zaidi na kichwani pia na mapanga ya kutosha.
Kwa maana yake usingezuia kwa mikono yako ilikuwa tayari kashakuua.
Sasa hizi nimeshasaulika. Na nia yake ilikuwa tuwe watu watatu.
Watu watatu ambao ni wewe na nani na nani?
Mimi, mdogo wangu na binti aliyouziwa hilo shamba na mtoto wa marehemu kakaangu.
Kwa maana yake kumbe hizi vita zote ni kwa sababu ya mgogoro wa mashamba.
Shamba.
Sasa tuanze nyuma kabisa ili watu wajue kisa na mkasa, nini kilichotokea mpaka mkafikia hatua hii.
Yani mwanzo tangia baba alivyofariki, kwanza kabla baba hajafariki, mimi nilifanya biashara madini, nilikuwa niko Msumbiji. Nika 2015 nikarudi kutoka Msumbiji. Nilipofika pale nyumbani mdogo wangu akanipokea, naenda kuona wazazi, nunulia vyakula na wapeleka, akanipokea, akaniambia baba ameuza mashamba yake. Wapi? Sehemu inaitwa Rasi. Mimi sasa nikaingia ndani, baba akanipokea. Baba alikuwa ni mgonjwa kitandani miaka 10. Baba akanipokea, nikawasalimiana, nikamwambia baba, mbona nasikia uza mashamba? Akaniambia mwanangu, nimeuza sababu ya njaa. Nikamwambia baba, kwa nini usirudishe mashamba? Akaniambia kulikoni warudisha mashamba, bora unipe hela nile. Mimi sikuelewa baba ana maana gani. Basi mimi nilivyotoka pale nikamwambia baba amesema mashamba hataki afanyie yarudishwe. Huko nyuma baba akaanza kuumwa alivyoondoka mimi. Mimi nahisi alimwekea baba sumu. Maki baba aliumwa, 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 hakumpeleka hospitalini wala nini. Dakika ya mwisho anampeleka baba kwa mganga. Baba gari ile alimpeleka nao kwa mganga ikapata pancha. Ikabidi amrudishe baba nyumbani, baba ndo kufariki. Mimi nilikuwa Msumbiji, nikarudi, nikaja nikamzika baba. Tukamwacha mama pale nyumbani, tumeondoka huko nyuma wakaanza kumtesa mama.
Wakati huo mlikuwa mnaishi wapi? Yani familia yako?
Mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam.
Yani huko kwa babako alikuwa?
Moshi, wilaya Hai, Kikavu chini wilaya Hai.
Nyinyi ni Wachaga maana.
Sisi ni Wachaga yeye. Basi mama alivyokuwa yuko pale nyumbani wakaanza kumtesa mama, kumnyang'anya mashamba mama, kumtesa mama, mama akawa anateseka. Mimi sipo, mimi nilikuwa niko Msumbiji. Nilivyorudi kutoka Msumbiji nikaambiwa mamako, kwanza niko Msumbiji kule, nikamwambia mamako huko anateseka, anaokotwa barabarani huko, hakuna mtu anampa chakula, mashamba amenyang'anywa, ng'ombe zake zimeuzwa. Mdogo wangu aliuza ng'ombe za mama, ng'ombe mbili kwa baba mmoja mama mmoja.
Huyo mdogo wako amechangia baba na mama ama?
Akamnyang'anya mama ng'ombe zile akaziuza.
Mama anatoka shambani na majani anakuta ng'ombe zimeuzwa. Ndio mwanzo mama sasa kuanza kuumwa kuchanganyikiwa. Nilivyokuja kutoka Msumbiji ndo nikaambiwa tukawa tumefukuzwa Msumbiji. Kipindi kwetu kunaishi Msumbiji tukafukuzwa Tanzania wote. Narudi naambiwa mama yako yuko kwa binti yako, ndo nikaenda kumchukua mama kwa binti. Tukaenda naye Moshi, kulikuwa na 40 ya baba. Tukazungumza pale kiukoo, akasema mama nikae naye mimi, asikae kwa mkwe wangu mimi, nikae naye mimi, watachanga hela za matumizi. Lakini matokeo yake hakufanya hicho kitu. Nimekaa na mama, nilikuwa na gari nikauza, nilikuwa na dhahabu zangu nikauza, kumhudumia mama mpaka dakika mwisho. Maana mama alikuwa kama vile amepata ugonjwa ule wa sonona baada ya baba kufariki na mdogo wangu kunyang'anya zile ng'ombe na kunyang'anya mashamba. Nikapigia simu nikamwambia mimi sasa hivi ndo nimesha sina nguvu tena kumtunza mama, tunafanyaje? Akasema basi njoni kwenye vikao vya ukoo tuite familia wote. Wakaitwa wakaja, tukazungumza pale, tunafanyaje mama apate matibabu, mama apate na chakula. Maanake mama alikuwa kila wiki lazima nimchome, kila baada ya wiki mbili nimchome sindano ya vitamini kwa ajili ya kula. Alikuwa anagoma kula kabisa. Kwa hiyo ikabidi niwe namuita daktari anamchoma sindano, atoa shilingi 50,000 mama kila baada ya wiki mbili. Nikawa nimeishiwa sina hela, ikabidi niite niwaambie wazee na mama wasipomchoma ile sindano hali chakula kabisa. Na kenda hospitalini akipimwa anasema ni ugonjwa wa sonona. Basi wazee wakawaita wakaja, walipokuja wakasema mama haumwi, mama haumwi, arudishwe Moshi. Wazee wakasema nyinyi mnaweza kumwogesha mama yenu? Mnaweza kumlisha mama yenu, kumwogesha? Tumwekea mfanyakazi. Akasema mna uwezo gani kumwekea mfanyakazi? Wakasema kwa sababu kuna mtoto wa dadangu marehemu alikuwa huko Dar es Salaam. Akasema wakawa wamewatengeza, aseme binti yangu aseme baba bibi haumwi, na mtoto wa kakaangu aseme bibi haumwi, na huyo mtoto wa dadangu marehemu aseme bibi haumwi. Wale mtoto wa kakaangu apigwa simu akakataa kupokea simu ya wazee ukoo. Akapigiwa binti yangu naye akakataa kupokea simu, wale walikuwa ni wanafiki. Alipopigiwa mtoto wa dadangu akapokea, akasema bibi ni mgonjwa, bibi ni wakulishwa, ni wakuogeshwa, anahitaji matumizi yote. Akaambiwa je, unaonaje arudishwe huko nyumbani? Akasema akirudishwa nyumbani amalizi wiki atakufa. Basi ikabidi wazee waseme shamba liuzwe. Nikapewa idhini nikaenda kuuza shamba na wao tukiwa pamoja.
Mashamba yenu yalikuwa ni ekari ngapi?
Ni hayo mashamba yalikuwa ni mengi, mpaka mengine sasa hivi kuna mengine hatujauza. Ikabidi ile shamba tufanye nini? Liuze, kwa ni eka 1.5. Nikapewa usimamizi.
Samahani,
Mtoto wa dadangu akasema bibi ni wakulishwa, ni wakuogeshwa, ni wakufuliwa. Hawezi kufanya chochote, mkimleta huko Moshi atakufa. Basi wale wazee wa ukoo wakasema bibi afanye nini? Nani shamba liuzwe. Ndio nikapewa wazee wa ukoo na huyo mdogo wangu na kakaangu, tukauze shamba bibi apate hela nini ya mahitaji yake.
Kwa hiyo maana yake hao watoto ikiwemo mtoto wako kumzaa, yeye pia alichangia kwenye maelezo kusema kwamba bibi hali yake sio nzuri.
Sio nzuri, ndio ni mtoto wa dadangu. Sasa hivi ni marehemu, naye alipewa sumu.
Mtoto wa dada yako. Okay.
Basi tukapatikana mteja, nilikuwa Dar es Salaam, tukaitwa tukaenda kufanya nini? Kufanya biashara. Kaka mkubwa aligoma kuja. Huyo mdogo wangu Raymond alikuwepo. Tukaenda tukafanya biashara, kwa nataka kugoma na wazee wakuu walikuwa kusema nataka shilingi ngapi? Sema nataka 200,000.
Ambaye huyo Raymond ndio huyo ambaye ndio huyo ambaye katili tunasema.
Mkorofi huyo mdogo wangu. 200,000. Nikatoa 200,000 kwenye ile biashara nikampa. Basi tukaondoka. Tumekuja tumekaa, mama akaja akafariki. Kwanza kabla ya hapo nimeenda kuchukua hela, yule mtoto wa dadangu akawa amewekewa sumu na mke wa mtoto wa kakaangu. Yule mtoto akafariki. Sisi hatukujua.
Yaani sumu gani aliyomwekea?
Hatujui ni sumu aina gani. Yule binti alikuja kuumwa akasema mimi nilimwekea nani ya Biki sumu.
Yaani yule aliyomwekea binti sumu?
Alikuja kuumwa akasema mimi nilimwekea Biki sumu. Naomba mnisamehe.
Kwa maana yake yule alivyowekewa sumu alikufa wakati ule ule au baada ya muda?
Alikufa baada ya muda, aliumwa kidogo. Yaani kuna sumu sijui aina gani.
Ambayo inafanya mtu anaanza kuumwa.
Ehe. Akaja akafariki ya Biki. Sisi hatukujua kama amepewa sumu, tunaenda tukamchukua mtoto wetu tukaenda tukazika Moshi. Baada ya hapo mimi mtoto wa kakaangu akawa amekuja kwangu. Mimi sijui alimfanya nini mamangu. Mimi nilikuwa nimefuga kuku kwa ajili ya matumizi ya mama. Kaja akajifanya anamuogesha, anamfanyia mama yangu masaji, nikamwacha hapo, ni majina yake. Mtoto wa huyo Raymond. Baada ya wiki mbili mama akaanza kutapika damu. Kwenda hospitalini mama hana vidonda, hana nini. Sikujua mama amefanya nini mama. Baada ya hapo mama akafariki ghafla. Mama alifariki ghafla tu.
Tunaenda hospitalini, asubuhi nimeamka nimpe mama uji wake. Tena tunataniana na naye kitanda kimoja. Naambia mama, ngoja nikakupikia uji wako. Ananiambia sawa mwanangu, nataka uji wa maziwa mgando. Nikamwambia haya. Niko hapo napika jiko na mtaniita Mai, ananiambia ma, nakutengenezea uji kwa sasa. Asante sana mama yangu. Naingia ndani. Mama macho mpeka juu. Anahema, namnyanyua mama akakata roho.
Kufia ukiwa ndani.
Nikiwa ndani hakuwa mgonjwa wala ni yani, alikuwa ni ule ugonjwa wake wa mawazo tu wasonona. Tumetoka tumeenda kuzika Moshi, hakuna ndugu mtoto wa baba hata mmoja aliochangia, mtoto wa mama. Nilikuwa nahangaika na msiba ni mimi na mdogo wangu anaitwa Rosi tu. Watoto wa mama wote wa kiume, hata watoto wao ambao mama aliwalelea, aliwasomesha, hata mmoja hakuna. Tulihangaika na msiba mimi na upande wa mama na upande wa baba. Watoto wa mama aliwazaa hamna hata mmoja. Tumefika Moshi, cha ajabu kaka mkubwa alikuja, lakini hakushirikiana na sisi, wala hakuaga maiti ya mama yake, wala hakuongeza ile ibada ya misa kama ya mtoto wa kiume kushika msalaba mama yake, hakuna.
Huyo ndo ambaye katili ama?
Kaka mkubwa kabisa.
Kwani nyinyi mpo wangapi mlozaliwa?
Tulikuwa 8, watatu wametangulia mbele za haki, watano, wa kike wawili, wa kiume watatu.
Watoto 8. Wabakia watano.
Kwa ile msiba ulikuwa ni wangu mimi na mdogo wangu, ndio tupambana na ule msiba. Siku ya nani, kesho yake tukafanywa fujo msibani, watu wameshazika wameondoka, tukafanywa fujo msibani na wifi zangu na kakangu ninayemfuata. Sisi watoto wa kike kuna lala chumba cha watoto wa kike, kakangu mkubwa analala kwenye chumba kile cha wazazi. Matokeo yake mimi nimeamka kwenda uani kujisaidia, narudi namkuta kakangu mkubwa amesimama, ameinama chini ya uvungu wa kitanda changu. Mimi nikashikwa na butaka kwa sababu msiba sikuwa ndio kwangu, mimi ndo nimebeba msiba, nimechoka. Watoto ndo wanafanya kazi huko. Nikabaki mimi butwa namwangalia tu, baadaye akatoka.
Yaani aliinama kama mtu ambaye
Ameingia chini ya uvungu kabisa kama kuna kitu anatafuta huko.
okay.
Kuna vitanda viwili huku na huku.
Ilikuwa majira ya saa ngapi?
Asubuhi alfajiri.
Asubuhi. Ambaye ndio yeye hakushughulika na msiba mama yake.
Hata kushughulika chochote.
Hana maisha labda.
Huyo namfuata mimi sasa.
Labda hana pesa maisha.
Yule ni tapeli tapeli. Unaona?
Lakini alikuwa na hali ile ya kuumizwa kwa mama yake kufariki.
Hamna cha kuumizwa. Angekuwa anaumizwa tungeona mhudumia. Hawajamhudumia mama wao chochote kile.
Wewe unadhani sababu ya yeye kutokuzingatia msiba mama yake ni nini?
Ni watu ambao sielewi. Unajua kila mtu ana maumbile yake, ana mawazo yake. Mimi natoka Msumbiji, nyumba yangu sijamaliza, lakini kitu cha kwanza nikaone wazazi. Wazazi. Watu wananishangaa. Wewe nyumba umpata ile wanaenda kuona wazazi, na mbona kitu cha kwanza ni wazazi. Wenzangu hawana hiyo habari. Ndio maana baba alikuwa anauza mashamba yake na watoto wa kiume anao.
Kwa nini babako alikwambia kama mashamba kuyarudisha boreo yanunue unipe pesa?
So ninunue, ni hiyo hela nimpe yale. Kwa sababu alikuwa anajua kitu gani kinachoendelea.
Ili uje uyachukue yale mashamba.
Aliniambiaje, kulikoni uuze urudishe hela, bora unipe hiyo hela mimi nile.
Okay, nishaelewa. Yaani bora tukose tu mashamba. Kama hiyo hela unayo unataka urudishe yale, yatakuja kusumbua, bora tu hiyo pesa unipe mimi ni ile.
Mimi nile.
Okay. Alishaona kabisa kwamba itakuja kuwa mgogoro mzito.
Unaona.
So ulimkuta kaka yako yuko pale chini ya uvungu wa kitanda?
Mimi nikasimama nikaa namwangalia, nilikuwa nataka kujisaidia. Nikawa namwangalia tu. Baadaye kuja kushtuka kuliona he, akatoka akaenda kukaa kwenye kiti. Mimi sikuwa na wazo lolote, nikaingia kitandani nikalala. Nikasikia anaanza kusema, mmenibia viatu vyangu, sijui mmefanya nini? Jana mmetaka kunipa, mmeniwekea sumu kwenye chakula mimi, sijui nimeharisha usiku kucha sijui. Mdogo wangu akamfuata akamwambia, kaka, hivi wewe nani akuwekee sumu? Kwa kipi ulichonacho? Mbona tuletea kelele asubuhi? Hao mawifi zetu hawakushirikiana na sisi hata kitu kimoja. Wakatokea sasa. Kumbe walikuwa wamepanga waje njama ya kutufukuza sisi pale nyumbani.
Wakati huo ni toka mmemzika mama yenu ni kama siku ngapi zimepita?
Jana ni leo asubuhi, siku ya pili ya msiba, tunafukuzwa pale nyumbani na mapanga.
Yaani siku ya pili ya msiba.
Mawifi amekuja. Nini nini, wakati jana hakujishika chochote, tunakula nini, tunafanya nini, msiba unaendaje? Msiba ni mimi na mdogo wangu. Tununue ng'ombe, tufanye nini, tufanye nini, mama zikweje, afanywe nini, watu wale nini, hawa hawakujishika chochote kile.
Na wewe mdogo wako yuko wapi sasa hivi?
Yuko Moshi na yeye ni majeruhi. Unaona? Basi ndo tukapambana nao pale, wakaondoka. Mimi nikampigia mwenyekiti wa ukoo, nikamwambia kuna moja mbili tatu, akaniambia nenda polisi. Kweli nikachukua pikipiki nikaenda polisi TPC, nikaenda nikatoa taarifa nikarudi. Siku ya tatu wakaja pale wazee, tukazungumza ile swala.
Kakaangu mkubwa sikutegemea, nazungumza nashukuru Mungu nani dadangu kwa kunilelea mamangu. Nikamwangalia. Hata siku moja kupiga simu, mama naendeleaje leo, unashukuru nini? Tukapata riziki na wazee wa ukoo pale, pataneni, hamna mtu mfanyia mwenzake kitu kingine, mashamba kila mtu akasema mimi shamba langu fulani, baba aliwapa watoto wa kike shamba lao eka moja, na sisi tuna shamba letu, kila mtu ana nusu yake, nusu yake watoto wa kiume. Kwa hiyo hamna kuingiliana. Ehe, kingine kuna shamba lingine liko Kolongoi kama eka 30 hivi. Kaka eka 30 hivi. Sasa tunafanyaje? Akasema tutafute siku tuje tugawane hilo shamba. Tutoe hela ya kutoa wazee ukoo kikubwa, tuje tugawane hilo shamba. Sawa sawa. Sasa sisi tunapeleka nani hii, nataka kupeleka tu shambani kwenye shamba letu. Kwanza ile shamba la mama, mama alikuwa ananusu eka. Wazee huko kusema kwa sababu mimi na mdogo wangu tumehangaika na mama, wakatupa lile shamba. Unaona? Sasa tunapeleka tu shambani kule. Ile shamba lilikuwa nilikodisha wakati mama anaumwa. Unaona? Wakati watu nani hii, huyu kakaangu huyu mmoja huyu ninayemfuata mimi, akawa anamfukuza yule anayelima kule shambani. Kaenda kwenye kitu tukazungumza, akakimbia. Sisi tukakaa pale, mimi nikakaa mpaka siku 18 kwenye msiba mama, ndo nikaondoka kurudi Dar es Salaam. Niliporudi Dar es Salaam tukapata, tulikuwa tumebeba tarehe mwezi wa 10 turudi kwenda kugawana lile shamba la Longoi.
Dakika 30.
Ehe, kuna watoto wa baba mdogo, sisi tuko 8 na wao waliokufa wameacha watoto. Kwa hiyo kila mmoja anataka apate nini eneo la mzazi wake. Unaona? Kwa hiyo na watoto wa baba mdogo wapewe eka 1.5 kwenye hilo shamba. Unaona? Tumekubaliana vizuri. Mimi nimeondoka, nimerudi, tumerudi pale. Tumeenda Moshi. Kwanza nilikuwa nashuka kwa mdogo wangu. Nimeshuka niende nyumbani kule kusalimia. Tumefika, tumeshuka kwenye gari hivi, nyumba kakaangu iko barabarani.
Kaka yako huyo mkubwa au yule ambaye alikuwa anachungulia sasa?
Mkubwa mkubwa kabisa.
Huyo mwingine.
Mkubwa kabisa.
Okay.
Unaona? Watoto wakaniona pale, yeye hayupo hapo sasa hivi yuko Sanya. Watoto wake wakaniona pale, wakatuona tunadai change kwenye daladala. Akafanya nini? Akatoka chap mkuu wake akaenda kumwambia kaka yetu mimi namfuata mimi. Tunafika nyumbani hiyo hapo kama watu wa 10 hivi. Kaka yetu alikuja na rungu hilo. Mdogo wangu alipigwa, mimi nikakimbia. Nikaenda kwa nyumba ya jirani. Mdogo wangu alipigwa, alikaa SMC wiki 2 hajitambui. Marungu ya nguvu kote kwa kumevimbia na madamu. Tukamchukulia Arabi, tukamchukua tukampeleka hospitalini, tukamchukulia Arabi yule akakimbia.
Sababu ilikuwa ni nini mpaka akawapiga?
Yaani wale wanawake wanawadanganya kwamba sisi hatuna urithi, tunapoenda pale nyumbani kwani tunaenda kugawana mashamba
Yale mashamba ilikuwa ni ya nani?
ya baba.
Sasa kwa nini watoto wa baba mdogo waligaiwa aliyakuwa ni ya baba yenu?
Na hiyo wamezungumza na wakutaka wagaiwe pia. Mpaka sasa hivi hawajagaiwa.
Sasa huyo kaka mkubwa ambaye ni damu moja wewe na yeye
Baba mmoja mama mmoja.
anakupiga wewe ndugu yake. Yaani anampiga mdogo wako.
Kwetu wawe, yani kwetu wao tena mimi ndo naonekana nilikuwa na akili, mimi ndo naongoza ule mambo ya kudai haki. Kwa hiyo nilikuwa mimi ni uwawe.
Kwa maana yake plani yake alikuwa hataki wewe uchukue shamba wala mdogo wako.
Uone yani hata wale watoto wa marehemu wasipate chochote, ndo nia yao.
Kwa lugha rahisi, watu ambao walikuwa wanasumbua kwenye ukoo wenu ni watu wawili.
Watu watatu pamoja wa kiume pamoja na wake zao.
Watatu. Wa kiume.
Unaona?
Nyinyi wa kike msipate haki.
Tusipate haki.
Ambaye mpo wawili.
Tumebakia wawili na watoto wa marehemu wapo. Kwa anasema kwa nini watoto wa kike mbona sisi hatujarisi kwetu? Kwa nini watoto wa kike wanapewa? Basi sisi tukaondoka pale, mimi sikurudi tena pale, nikafanya shughuli zangu. Maana nilikuwa na miaka 2 sijatoka kwenda kufanya biashara. Nikaja nikarudi kwenye biashara zangu.
Baada ya yule mdogo wako kupigwa yale marungu, si ndio? Kauli yake alikuwa anaongea nini mdomoni kwake?
Nawaua, mnafuata mashamba gani? Hamna mashamba hapa nyie. Nyie ni watoto wa kike tu, hamna mashamba hapa. Mkatafute mashamba kwa waume zenu huko. Hapa hamna mashamba.
Wakati huo yule mdogo ameshaumia kiwango ambacho hawezi kufanya chochote pale tena.
Hata kunyanyuka alikuwa hawezi, kuja kunyanyuliwa.
Akapelekwa hospitalini KCMC.
MC wiki 2.
Akakaa wiki nzima, wiki mbili. Baada ya kutoka huko
Kutoka kule yule alikimbia. Kwa hiyo tukawa tuna arabi tu. Alikimbia.
huyo kaka sasa.
Ehe. Basi ikaishia hapo hivyo. Sasa ndo tukaja tena, mimi nikaa kuna nani pale nyumbani kuna kaburi la mtoto wangu, makaburi ya kaka yangu mkubwa, kuna makaburi ya dada yangu, ya mdogo wangu, watoto baba mkubwa, baba mdogo amezikiwa pale, hajawahi kujengewa hata siku moja.
Nikasema nikapandishe tu tofali, makaburi yanafanya nini? Yanapotea.
Ni baada ya muda gani kupita toka mlivyofanyia ile shambulio?
Ni kama mwaka hivi.
Ukasema urudi ukayajengee sasa.
Nipata hela kidogo, nikayajengea, nikapiga tu matofali. Kwa sababu ile makaburi yanakuwa flat, huwezi kujua kaburi la nani hili. Nikaenda nikaambia uzao ukoo hakutaka kunisikiliza. Nikaenda mimi, nikaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, nikaomba kibali. Wakati huo Sabaya ndo alikuwa anafanya nini?
Yaani hicho kibali cha nini?
Kwanza nimeruka. Inabidi nirudi nyuma kidogo. Pale tulivyopigwa ile, mdogo wangu alivyopigwa ile, nikaenda kwa mkuu wa wilaya. Kulikuwa kuna miti iko shambani kwetu pale. Mdogo wetu anataka kuiuza. Ikabidi niende kwanza kwa afisa misitu. Nikamuuliza kuna miti unajua kibali cha misitu nani mivuli hapa, akasema hakuna. Nikamuelezea, akaniambia nenda kwa mkuu wa wilaya. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya. Nikamkuta, nikamuelezea, basi akaandika barua aje mwenyekiti, diwani wa zamani na nani na mtendaji. Kweli wakaitwa wakaenda. Alienda mtendaji na diwani wa zamani na mwenyekiti wa ukoo na katibu wa ukoo walikuwepo, mwenyekiti wa nidhamu. Tukaenda pale na kaka zangu wakaita. Sasa siku kabla hawajaitwa kaka zangu, mimi niko kule shambani. Kabla hatujauza ile shamba letu sisi watoto wa kike. Niko kule shambani, nimepata lifti ya huyu dada ambaye ndio amenunua ile shamba la marehemu kakangu. Amenipa lifti asubuhi, nilikuwa nataka niende shambani, yeye anakaa mjini na mimi nakaa mjini kwa mdogo wangu. Ile napita pale asubuhi saa 12 namuona wifi yangu nani amekaa barabarani. Sasa hiyo akampigia kakangu simu. Mimi niko huko shambani, mvua inanyesha hata sijaingia shambani. Nimesimama kwenye shule ya huyo dada. Na mvua inanyesha kubwa sana, shangaa simu inaingia, namba sijui. Ananiambia hapa mkuu wa wilaya anaongea hapa. Vipi wewe, huyu nani hii? Au ndugu zako wameitwa wameshafika? Nikamwambia sijui. Hivi na nyie mnavyoenda huko nyumbani, kwani hapo nyumbani ni kwa nani? Mbona nasikia mmeenda kufanya fujo huko? Nikamwambia fujo gani mmeenda kufanya nyumbani? Mbona mimi nyumbani sijafika? Inakuwaje mimi nyumbani sijafika, nifanyaje fujo ipi nienda kufanya? Nimeambiwa umeenda kufanya fujo huko, sasa kwani hapo ni kwa nani? Mimi mkuu wa wilaya nasema sasa marufuku mtu kanyaga hapo nyumbani. Akakata simu. Baadaye nikapiga simu ile ipatikane. Nikampigia diwani wa zamani nikamwambia, hivi mkuu wa wilaya anaweza kukupigia simu asubuhi? Akasema si kweli. Nikachukua ile namba nikaiandika, ikaja Raymond Chua. Hiyo ilikuwa imenipigia, nasema ni mkuu wa wilaya. Inakuja Ray Chua.
Ambaye ndo nani sasa?
Mdogo wangu mkuu wa wilaya.
Kajifanya mkuu wa wilaya.
Basi mimi nikampigia diwani, nikamwambia diwani, mbona hii namba imekuja jina ni Ray lakini sasa mkuu wa wilaya? Akasema si kweli. Basi siku kama siku mbili zikapita, tukaenda kule. Tulipofika kule na wenyewe saa 11 huko kwa mkuu wa wilaya pale, kaka mkubwa na yeye. Tumefika pale kujitambulisha. Mimi nikasema mtoto wa tano kuzaliwa marehemu Chua, yeye akasema mimi mtoto wa mwisho, mali zote zangu. Mbele ya Sabaya huyo mdogo wangu. Sabaya akamwambia unasema nini? Unasemaje mali zote zako? Mbona una umimi? Hebu zungumza kama dada alivyozungumza. Hebu zungumza dada zungumza. Nikazungumza na mimi kuzungumza, mimi mtoto wa tano, ndio yeye akasema mimi mtoto wa sita. Basi nikaelezea ilivyokuwa mwanzo mpaka kifo cha mama, mpaka na yeye hakuja hata kumzika mama. Hata kwenye vikao vya kuku hakuwepo. Lakini kwenye mishamba ukipeleka mtu shambani anafukuzwa na mapanga. Na wao wakizao ndo wanatoa hela wanaenda kuitwa unajua kufukuza watu shambani na mapanga. Basi mkuu wa wilaya akasema, wewe bwana DC karibu kae kwenye kiti chako. Oh, nisamee mzee. Basi akamwambia utakaa ndani
Alivyojiita mkuu wa wilaya sasa, wewe ulitoa taarifa kwa Sabaya. Ndio Sabaya akamwambia wewe ni DC, kaa kwenye kiti chako.
Kiti chako. Ndio mkuu wa wilaya akasema hapa nataka ukae ndani masaa 48. Alafu kaka mkubwa kisha wadada wapewa haki zao na nyumbani wanaenda. Unaona? Tukapewa siku mbili pakawa na msiba kwenye ukoo wa kwetu, tukaenda kuzika, kikao kikafanyika kule nani kabla tujaenda tunaenda kuzika Kibosho, kuna misiba miwili. Tukaenda kuzika Kibosho. Msiba Longoi ikawa ni kama ndo kesho yake siku tunaenda kule. Kaka mkubwa anauliza, je, umeshapatanisha ndugu zako kwenye kikao umewaeka? Akasema sijawaita. Kwa sababu gani? Nilikuwa namhudumia mdogo wangu polisi. Akamwambia mimi nilikuwa naenda polisi, alikwambia wewe mke wake, wewe ni mke wake mpaka umhudumie. Ah, fanya unachotaka kufanya. DC akamwambia basi mwekeni na ndani masaa 48. Akamuomba nisamee na vidonda vya tumbo nisamee. Kweli kweli Sabaya akamsamea. Akamwambia sasa nawapeni, nataka wao dada zenu wapewe haki zao. Unaona? Ndio tukaenda pale kuna msiba mwingine, hicho kikao kikafanyika kwenye msiba na makaratasi nao sijaja nayo tu. Ikafanyika hicho kikao pale, ikaulizwa sasa mnatakaje? Huyu Raymond akasema kwa hiyo dada unataka? Nikamwambia shamba tulipewa sisi la watoto wa kila mama, tukabidhiwe shamba letu. Kwa sababu nyinyi mnasema hamtambui. Wewe kwenye msiba hukuwepo. Unavyosema hutambui una maana gani?
Basi akasema sawa. Kaka mkubwa akawa anabisha. Akamwambia basi kesi irudi kwa Sabaya kama unataki. Baadaye akakubali. Akakubali, tukaandikishana pale, wakasema sasa na tarehe mje mgawane shamba hilo lingine, mtafute hela mje mgawane ile shamba lingine lilobakia. Basi tukachania pale. Nimeruka.
Wewe nenda tu, wewe nenda tu.
Niende narudi nyuma.
Wewe rudi tu, hamna shida. Mimi nachotaka usimulie.
Wakati mama yuko hai, tunaenda kuhakiki mashamba. Raymond alitufukuza na mapanga mbele ya wazee wa ukoo.
Huyo Raymond ndio huyo mdogo wako aliyokukata mapanga.
Alitufukuza na mapanga mbele ya wazee wa ukoo. Tulienda shambani, tunasema hili shamba la fulani, hili shamba la Antoni, ambao Antoni alikuwa upande wetu, baadaye wakamvuta kwa upande wao. Akasema hili shamba ni la mama, nitakula ndizi mpaka mama afe. Unaona? Wazee wa ukoo wakamwambia hapana, shamba ni la Antoni. Akasema hapana, shamba ni la mama. Yeye ana eneo lake. Hakuna mtu mwingilia kwenye eneo lake. Pakawa ni ugomvi, tunafika wazee wale wa ukoo akakataa kwenda kuhakiki mashamba mengine. Wale tumetoka kuhakiki mashamba mengine huko Longoi tunarudi. Wazee waliacha makoti yao pale nyumbani. Raymond alitufukuza na mapanga yeye na mke wake. Mke ameshika kisu, Raymond mapanga, anataka kutukatakata na mbele na wazee wa ukoo. Tumetoka pale ilikuwa na Noa, tukaenda polisi, akaja akakamatwa. Raymond akaja akaniomba, akafuata wazee wa ukoo akaniomba msamaha. Tukayamaliza. Mimi kama binadamu kamsaidia mume, ni mdogo wangu. Sikujua bado ana vitu vingi ndani ya moyo wake. Lakini swala la mapanga sio la leo, ni kila siku yeye kazi yake kutishia tu mapanga. Ndio maisha yake hayo. Basi tulipomaliza pale huo msiba wa mama, ndio hiyo tatizo lilipotokea nani hii, tukapatanishwa, ndio Raymond, ndio tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Hapa naenda sasa mbele kwa mkuu wa wilaya. Tulipofikia pale kwa mkuu wa wilaya, ndio tukaambiwa shamba letu tugawane, tupewe haki yetu. Sasa tuliona kwa vile ni usumbufu, tupeleka tu shambani nafunzwa na mapanga. Mimi sehemu yangu kaamua niuze kuepuka shari.
Ulichukua size gani ya eneo lako lopewa?
Mimi nilikuwa na robo na nilikuwa na robo mbili ambao ni nusu.
Robo mbili nini?
Kuna heka moja kulikuwa watoto wa kike wanne ambao ina maana ni robo robo.
Yaani kwenye heka 30 maana yake yenyewe imechukua.
30 bado.
Okay.
Hii ni mashamba ya bondeni. Kwa hiyo nilipewa nusu, ni kama nusu nzima. Na mdogo wangu akauza ya kwake. Na mtoto wa dadangu naye akauza nani hii ya kwake robo yake. Mimi ya kwangu nikaenda kununua kwa Bagamoyo. Nikanunua eka zangu 20 na hapo Mtoami hapo. Mdogo wangu akanunua kule Bonita akajenga, mume wake alikuja akafariki, ikabidi pale wakamtoa akaenda akajenga kule kwake. Kwa hiyo anaishi kwake. Tumekaa muda umeenda, nikasema ngoja niende nikafanya nini? Nikajengea yale makaburi yalikuwa yanapotea. Nikaambia wazee wa ukoo, wazee wa ukoo hawakutaka kunisikiliza. Nikaenda kwa DC nikamuuliza, kwanza nikaenda kwa mkuu wa mkoa. Wakati alikuwa ni mama nani yule? Mama Anna Mwingira. Sikuweza kumuona, akanirudisha kwa mkuu wa wilaya. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya. Wakati huo ndo Sabaya na makesi yake haya, ndo kipindi Magufuli amefariki. Huku nyumbani wanashangilia, Magufuli amekufa na Sabaya pale lazima atoke. Na kweli nikutana na Sabaya akaniambia vipi kuna tatizo? Nikamwambia hamna tatizo, hapa naenda kumuona nani? Afisa tawala nani Dasi. Nilipoenda kwa Dasi akanisikiliza. Dasi walivyokuja wale wazee huko walivyonigeuzia kipande hata sikuweza kuamini. Dasi ni mwanamke, wanawake hatupendani kweli. Yaani nilifika pale kwa Dasi nikamwelezea jinsi ilivyokuwa, walivyoitwa wale wazee wa ukoo wakaja kushirikiana na afisa mtendaji. Nikageuziwa kesi kwamba mimi nataka kumdhulumu mtoto wa kakangu eneo lake. Wakati si kweli. Yule mtoto alikuwa ananitukana matusi ya kila aina, walimtengeneza yule mtoto awe ananitukana mimi ili aweze kosa. Sijui mimi ndio nilikuwa namtetea apate ile haki. Unaona? Wakamtengeneza mtoto, mimi nikawa namshtaki kwa wazee wa ukoo, mtoto ananitukana kwa nini? Kumbe palikuwa na watu nyuma yao. Mimi nilikuwa sijui. Nikawa namlaumu yule mtoto, kumbe huyu wifi yangu, mdogo wangu wamemtengeneza anitukane. Basi nilivyoenda pale kwa DC yule nani yule mwanamke alikuwa ni mwanamke afisa tawala. Akatusikiliza, barua ikaandikwa, tena barua ninayo kwamba mimi nataka nimdhulumu yule mtoto kakangu ile shamba. Akawa si kweli, mimi ndo mtetezi wake. Kila mahali mimi ndo namtetea, na kipindi cha kwake kikao kwa baba amefariki, kwa nini unamuingiza huyu mtoto wa Loisi? Nikamwambia si baba alimpa eneo lake. Kwa nini mnakataa? Unaona? Basi si tuvae eneo letu, eneo la yule mtoto lilibaki pale, maana nilikuwa nimelikodishia. Nikabaki pale. Sio tunajua kujengea makaburi, yule mtoto akamuita. Mimi sijui. Wakunipa ushirikiano wote. Mchungaji akaniambia nunua chakula hapa, hawa watu wale, Tunajengea kaburi. Usiwe na pombe. Kweli sikufanya chochote, pombe za mila zao za Kichaga sikufanya. Nilitaka tu makaburi yale fanyeni ajenge. Kaburi la mama lilikuwa limeshaanza kupotea, limefanywa vurugu vurugu, huwezi kujua hata kama makaburi hapa. Nikajengea matofali vizuri. Nataka niondoke, nasikia mwenyekiti kwanza nimeenda mjini kununua chakula kwa ajili ya kujengea ile makaburi. Kile chumba cha kwetu kuna mtoto kakaangu alifua na mama yake. Kile chumba cha kwetu alikuwa analala, nimwacha kalala huko, nikaenda kulala mimi kwa nani? Kwa watoto wa mama mdogo. Sasa nimetoka mjini na chakula, nakuta kufuli mlangoni hamna. Mlango umefunguliwa, kuna nguo zangu na vitu vyangu. Nikampigia Shabani, mbona mlango uko wazi, wewe uko wapi? Akaniambia, shangazi, nimefunga huu mlango na kufuli, funguo zangu ninazo. Hebu nenda kamuite mjumbe, ujue kuna kitu gani kinachoendelea huko. Kumbe walikuwa wamepanga njama na huyo Shabani.
Huyo Shabani.
Huyo wifi yangu ni mshenzi, anatengeneza kwele watu. Mimi sina baya nini, nikamwita mjumbe, mjumbe akaja kaangalia kuna choharibika, mnachoharibika, lakini kufuli halionekani. Na nikavunja mlango na mtoto wa babangu mdogo yuko pale, mtu mzima sana, mzee mzee kama wale waliokosa maisha. Basi akasema mimi nilikuwa natoka ndani, nikasikia mlango kocho kocho, nikatoka kuangalia, nakuta shemeji anatokea humo ndani. Si akaitwa na mtoto kakangu akaitwa. Mtoto kakangu alinyamaza kimya. Yule nani hii wifi yangu alisema, hey, njama zenu, hawa ni ndugu, hawa ni ndugu. Mimi naondoka, mimi naondoka. Mimi sikumfukuza. Na wala siwezi kumfukuza mke wa mtu. Basi mimi yule mjumbe akasema sawa, kama unaona kama hapa mna amani basi uondoke. Mimi nikaendelea na mambo yangu, nikamaliza kujengea makaburi yangu, mimi niondoke. Nashikia na yule mjumbe ananifuata ananiambia, anaitwa Felix, mwenyekiti wa kitongoji. Kuanzia sasa hivi kuna wazee wa ukoo wanakuja hapa, unaambiwa kuna kama utaondoka kuna maamuzi magumu yatafanyika. Nikasema maamuzi magumu gani yatakayofanyika? Ngoja nifanye nini? Nisubirie. Wamekuja na mapombe yao huko, wamekuja na mavyakula yao, wamekuja na pombe, vyakula. Ule wifi yangu alinunua mandizi akawa anapika machakula na mawali hapo. Mimi niko hapo lakini sijaambiwa chochote. Kumbe nilikuwa kikao cha kufukuzwa nyumbani. Mimi sijui. Mdogo wangu katoka huko anakokaa Kia akaja pale. Tumekaa kwenye kile kikao akaanza kuzungumza kwamba mimi kwanza kuna mama mmoja mke wa kakaangu sasa hivi na huyo kaka ni marehemu, alikuwa ndo mwenyekiti wa ukoo. Akaniambia wamekutengenezea kesi hapa. Nina mtoto wangu amepigwa pombe akutukane. Wala wazee mtoke Kibosho wamemnyesha pombe kwa hiyo yuko njiani. Fika pale mimi anitukane. Kwa hiyo kuwa makini. Yule mtoto amemnyesha pombe alisema akutukane, akuvuruge vuruge kabisa. Na amekuja na watu wawili sio wa ukoo, kazi yao ni kunitukana tu mimi. Basi kikao tulipoanza, tuna mamleko tumeletwa hapa, wewe mke wa unamnyanyasa sana mke, ananiambia ninamnyanyasa wapi? Nakula chakula chake. Ananifulia nguo. Mimi niko hapa chumbani nikitoka na zangu kulala huko kwa nani, kwa watoto wa mama mkubwa. Nafanya shughuli zangu nikitoka naenda kulala kwa mtoto wa mama mkubwa. Mimi nafanya nini hapa? Namnyanyasa kivipi? Basi na yule mwenyekiti wa kitongoji bila aibu ndio anamnyanyasa. Yeye ndio amemwambia aondoke. Nikamwambia hivi wewe kweli ni mwenyekiti wa wananchi, wewe unazungumza kitu kama hicho? Yaani nimesema utanifanya nini? Mwenyekiti wa kitongoji anaitwa Felix sema nimesema utanifanya nini? Mimi nikaanza kulia, nikaenda kwenye kaburi ya baba nikalia, nikalia. Kwani unakuja kusingiziwa vitu vya uongo namna hii? Basi pale wakalazimisha tupatane kwa nguvu. Unaona? Basi wazee wa ukoo wakatoka kwenda kumkabidhi yule mtoto ile shamba. Mimi nisema shamba liko kwenye nini, kwenye mkataba wa kupangisha wakati mama alivyokuwa hai. Na mkataba nao mwenyekiti wa ukoo, mwenyekiti wa ukoo ule mkataba hajausani na anao na haja kunirudishia. Basi mimi nikaona haina haja, waliposema tupatanishwe pale, mimi sikunywa hiyo pombe yao. Mimi kesho yake niliondoka zangu, nikaendelea na kazi zangu.
Ila maana yake lile jambo la kukufukuza lilitimia.
Mimi nilimwambia hapa ni kwa babangu, hakuna mtu akunifukuza. Niko kwa babangu hapa. Kwa kunifukuza hajatokea.
Ila wenyewe target yao walikuwa wanataka nini hasa?
Nifukuzwe, yani mimi nisikanyage pale nyumbani.
Yaani kwamba kuanzia sasa wewe sio mwanafamilia, inabidi uondoke na usije tena.
Usije tena.
Kwa mama, tukijua biography yako, wewe ni mama watoto wangapi?
Na watoto watatu. Nilikuwa na wanne, mmoja alifariki.
Na okay. Mkubwa wa kwanza sasa hivi ana umri gani?
Ni mtu mzima, amezaliwa 85.
Okay. Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wakati unapambana na hizi vita zote, yeye alikuwa na wewe akicheki kinachoendelea huko?
Mtoto wangu yule ni mnafiki. Unaweza kuzaa watoto, Mungu ndiye anayejua, yule ni mnafiki.
Yule anakuwa huku na huku. Akiona mimi nagombana na watu anakuwa upande wa wale watu nagombana nao.
Wewe unadhani kwa sababu gani unapigwa vita nyingi sana?
Yaani hata huyo hapana, mimi napenda haki.
Au wewe ndo tatizo? Yaani inawezekanaje hadi mtoto wako kukuzaa, yani wa kumzaa anakupiga vita?
Yeye ananipiga chini chini, lakini kuweza kwenye haki hatujitokezi.
Yaani ni kwa sababu gani? Yaani mwisho wa siku ni kwamba anakupiga vita hata wewe ambaye ni mama yake mzazi.
Mama yake mzazi ananipiga mpaka sasa hivi ananipiga vita.
Kwa nini sasa?
Kasoro huyo wa kiume tu na huyo kike mdogo.
Kwa nini sasa? Anasemaga
Yaani mimi sijui yule mtoto ana tabia gani. Yaani sijui kwa kweli. Sijui. Akisema mimi kama tatizo ile nilivyopata hili. Alikuja na huyo mtoto kakangu Arusha Moshi. Walikuwa wanashangilia, mtoto wangu wa kiume ananiambia mama, Lucy amenipigia simu anashangilia anacheka yuko na Asnati. Asnati ni mtoto wa marehemu wa huyo kakaangu. Wanashangilia.
umesema mtoto wako mwaka gani?
Wa 85.
85. Hapo anashangilia kuona.
Mtoto wa kiume ananiambia mama, Lucy amenipigia simu lakini kama vile wanashangilia yeye na Asnati, wanashangilia kabisa. Yaani huyo mtoto ananipiga vita sana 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 sana. Yaani akiona wewe adui yangu na anakuwa karibu yake.
Ulishakuwa unamkosea labda au kuna namna fulani ya maisha ambayo unaishi wewe wenzako hayapendi?
Na yule mtoto nimemsomesha Nairobi. Unajua mimi single mama. Nimemsomesha Nairobi. Kwa gharama zangu hamna hata mtu mmoja amenipa shilingi 100. Sema ndugu zangu ndo wananiharibia watoto. Mimi nilikuwa na familia kubwa, watoto wa ndugu zangu wote niliwakumbatia kuwasomesha. Sasa yule alikuwa anashirikiana na ndugu zangu, naambia kwa nini unakubali wanakaa hapo? Mwambie mama yako watoe watoto. Sasa mimi sikutaka, nilikuwa nawaelimisha ndugu zangu, watoto wa ndugu zangu watoke kijijini wakae mjini.
Ili ujitafutie njia za maisha.
Lakini mimi nikawa naonekana na mama alikuwa hataki hicho kitu kabisa, hata baba. Sasa
Target yako ilikuwa ni kukomboa ukoo.
ukoo unaona umenigeuka, na mama alikuwa anapiga vita sana, usaidie watoto wa watu, achana nao.
Lakini leo hii ukoo wote umekugeuka.
Mwambie mama hapana, hao ni watoto wa ndugu zangu. Tena kama huyo mtoto wa kakangu wa kike Marika na Lucy. Lucy alishatangulia kwanza shule. Lina akaletwa nyuma. Lucy kwa la kwanza na Lina ni mkubwa kwa Lucy. Unaona? Lakini nikamuingiza shule Arusha ya Kijenge. Wakawa wanasoma shule moja na mtoto wangu. Nikinunua kiatu hichi na kiatu hichi. Yaani kama mapacha vile. Unaona?
Lakini leo ndo amekuwa hatari kwako.
Ilikuwa hatari. Na mama hicho kitu alikataa tangu mwanzo nisiwasomeshe watoto wa ndugu zangu.
Huyo mwanao ameolewa na ana familia yake.
Mwanangu mimi ameolewa. Ana mume wake, mume wake mashallah, ana roho nzuri sana na ule kaka. Yule mkwe wangu ana roho nzuri sana.
Na umesha kumshtakia haya ambayo mtoto wako anakufanyia?
Basi tu unajua mtu na nyongo mkali haina, yeye mwenyewe anaona.
Yeye huwaga anakupa majibu gani ukiongea naye?
Yeye ananiambia mama usikize maneno ya watu. Ndio kauli yake. Usikize nini? Maneno ya watu.
Sawa, tusimulie tukio la siku ambapo wewe ulikatwa mapanga kuanzia mikononi, yani mikononi pamoja na kichwani.
Sasa hiyo siku mimi nilikuwa niko Dar es Salaam, nilikuwa nakaa Bunju hapo. Nikapigiwa simu na yule dada alionunua ile shamba. Raymond ameniingilia lile eneo langu, amekata robo eka nzima.
Ile eneo si uliuza ama lingine?
Ile eneo la marehemu kaka. Mtoto wa marehemu amekuja ameniuzia, yeye kaja kamega robo eka. Sasa kwa sababu wewe ulinikodishaga mwanzo, naomba uje uonyeshe mipaka. Nikamwambia mimi siwezi kuja bila ni samaki. Unaona? Kweli akaenda kule akachukua samaki, nikatumia kwenye simu. Simu yangu imevunjika wakati nimepata matatizo hiyo. Nikatumiwa samaki. Tumeenda kwenye baraza la ardhi za kata. Nimeenda Moshi nikashukia kwa mdogo wangu. Kwanza kabla ya hapo tulifika na mjomba 2021 20. Nakutana na Raymond msibani, nikamsalimia akakataa, akanitukana.
Huyo aliyokukata mapanga.
Na tunapatanishwa kila siku akanitukana mbele za watu.
Alikutukana.
Msibani tumefura mjomba. Akanitukana. Sasa kaona hizo kila siku tunapatanishwa, matatizo ni yale. Tukipatanishwa leo kesho imerudi pale. Tukipatanishwa leo kesho imerudi pale pale.
Na wewe ulikuwa ukipatanishwa nao unadhani kwamba yameshaisha, amani itakuwepo.
Yameisha. Itakuwepo, lakini amani hamna.
Kikucha mambo yamebadilika, narudia pale pale.
Inabadilika pale pale. Wanawake wanaojaza ujinga. Sasa na kinachoumisha sana ile shamba la Longoi tunatakiwa tugawane, ni kubwa. Hawataki.
Hilo shamba kwani lina nini? Yaani kilimo chake ni hii hizi ndizi tunazozijua mnalima nini?
Akijalimwa hiyo shamba halijalimwaga kabisa.
Na ardhi yake ni nzuri sana kwa ile eneo.
Ni sasa hivi ni kwa ajili ya viwanja.
Okay.
Watu wananunua sana viwanja hilo eneo. Lina mawe mawe lakini liko barabarani, eneo zuri liko barabarani. Kuna mawe mawe makoto kokoto kule, lakini zamani watu walikuwa wanalima. Mimi sijawahi kulima. Lakini watu walikuwa wanalima.
So hapo watu roho zinawatoka sasa.
Zinawatoka. Kwa nini hawataki sisi watoto wa kike tupe lile eneo? Na kuna kipindi nilichanga mimi hela kuwapa wazee wa ukoo kwa ajili ya kwenda kugawana hilo shamba 200,000. Na mpaka leo sijarushiwa, nikauliza hamna jibu la maana wanalonipa. Unaona? Nilichanga kwa ajili ya watoto wa kike. Maana hamna watu wote hawajiwezi. Kwa hiyo mimi nikatoa 200,000 kwa ajili ya kila mtu akachukue nini eneo lake. Lakini mpaka leo hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa hii siku ya tukio mimi nimeenda kule, tumeenda kwa baraza la ardhi la kata, tumefika kule, nimeeleza baba alivyogawa mashamba yake na kila mtu ana eneo lake. Na makaratasi yale mimi nilikuwa nayo kwenye vikao vya ukoo tunavyozongea. Raymond ana nusu eka, Peter ana nusu eka, Anthony ana nusu eka, marehemu Alois ana nusu eka. Na nusu eka ya marehemu Alois amepewa mtoto wake. Inakuwaje Raymond anatoka anaenda kuingia eneo la mtoto wa Alois?
Eneo lako uliuza shilingi ngapi lile ambalo ulikuwa umeuza?
Mimi hapo niliuza milioni 5.
Ambayo ndo nusu eka au robo.
Nusu eka.
Milioni 5.
Robo milioni 2.5.
Sawa, siku hiyo ilikuwaje kwaje mpaka ukakata?
Sasa tumefika kule baraza la kata, wakasema tutafanya nini, tunaenda shambani. Tukapewa siku 2 tena. Mimi sinatoka Dar es Salaam. Mwenyekiti akasema huyu jamani huyu anatoka Dar es Salaam, inabidi tuharakishe hili swala lifanye nini? Liishe haraka. Tukapewa siku 2 twende. Nikamwambia mwenyekiti inabidi tuwe na askari sababu sisi kutishiwa mapanga tumezoea. Tunaweza tukaje kukata mapanga. Mimi nyumbani siendi. Tangu siku walivyosema ile tukio la kufukuzwa nyumbani mimi sijakanyaga tena. Akasema sawa tutaleta askari wa nini? Wakata. Tumefika pale asubuhi, kumbe wao wametangulia na wazee wa ukoo kule shambani. Unaona? Na ile panga alikuwa amebeba nani? Mtoto wa dada yangu marehemu wa kike huyo. Ndio alibeba ile panga kwenda nalo shambani, amelishikilia yeye. Watu wameona?
Ambaye ndio huyo pia umesema alinyoshwa sumu.
Ah, so huyo mtoto na huyo yuko dadangu marehemu, mdogo wangu marehemu.
Huyo alifariki tu kawaida. Huyo yupo. Okay.
Unaona?
Alikuwa mbebe ile panga.
Amebeba ile panga. Sisi hatukujua, tulijua kuambiwa na watu baadaye. Alikuwa amebeba Onyango ndio alipita na hilo panga nenda nalo shambani. Basi sisi tumefika tumekuta wamekaa chini ya mti. Tumekaa barabarani tunawasubiria hao. Nani mwenyekiti wa kijiji akampigia simu mke wake. Raymond yuko wapi? Akasema ameshatangulia shambani. Kwa hiyo tukatoka tukaanza na wazee wa nani wa baraza, tukauliza jamani, ulinzi wetu vipi? Wakasema tuna mgambo hapa.
Aliyesema hivyo ni nani?
Nani hii wale wazee wa baraza.
Kwamba kuna hawa migambo au polisi jamii.
Mzee mmoja kijambo hivi. Asema huyu anaweza kila kitu. Tumefika shambani tukaanza kuonyesha. Hii nusu eka hapa ya Raymond. Migomba yake imeingilia eneo la mama ambayo mimi niliuza. Kwa ndio eneo la kwetu sisi. Akasema nitanyosha. Tukapanda juu sasa kwa marehemu Alois. Ametoka kwake, kwake ni huku chini, yeye ameenda kwenda kule juu. Kamega nusu robo eka nzima. Unaona? Alivoruga, na wakati kwenye baraza alikuwa anasema kwamba yeye ana hati za lile eneo na mashahidi anao. Kwa hiyo hiyo siku alikuwa anaenda kuleta hati zake azionyeshe pale na mashahidi wake kwamba eneo alikuwa na baba. Unaona? Sasa tumefika pale, mdogo wangu akaanza kuapishwa. Mimi nishazungumza na hii baraza la kata kule. Mdogo wangu akaanza kwa maana ndio alikuwa karibu sana na baba. Mimi sipo. Akaanza kuapishwa pale. Wakati anaapishwa mimi nimekaa kwenye gogo hivi. Nikasikia uwi uwi kugeuka hivi, mdogo wangu yuko chini, yule nani alionunua ile eneo kumbe ndo alianza kukatwa yeye. Akakimbia yeye kwa kidogo ana nguvu. Mdogo wangu yuko chini, mimi nifanye nini? Watu wote wamekimbia. Mimi mwenyewe matatizo ya miguu. Kuna mshtukia mtu huyo amenifuata, nikashika nani, nyanyua mikono juu kichwani kuzuia. Nilikuwa juba dogo na nani na mtandio. Akaanza kunikata, waua na waua, nikamwambia usituue mdogo wangu. Tuchukue basi hata shamba la Longo usituue. Ili shamba la marehemu Alois baba alimpa. Usifanye namna hiyo. Na waua, na waua, na waua, na waua, na waua, na waua. Nilipata mapanga huku nilikuwa mcharango kama nyama ya ng'ombe. Kiganja chote kilicharanganyika hichi. No.
Cha mkono.
Cha mkono yote mikono ilikuwa imechanganyika, ulikuwa umezidisha zaidi, ulikuwa umening'inia zaidi. Watu wote wale wametukimbia, mwenyekiti.
Kwa hiyo ulichokuwa unafanya huko pale chini, yeye kasimama una Okay.
Mimi nazuia hivi. Nikaangukia kwenye mfereji mimi. Ananifuata kwenye mfereji kwenye maji. Ananikata mapanga na nanyanyua mguu kwenye maji na kinga mapanga yale. Raba yangu ikakatika. Mpaka kwenye mguu nilikatwa katwa. Lakini haikuingia ndani sana. Nilikuwa nimevaa nguo ya plastiki. Unaona? Haikuingia ndani sana. Yaani nimekatwa mimi nilikuwa bucha ya nyama.
Mkono wote ulining'inia, vifupa vyote unaviona. Huku kote kumekatwa. Akatokea baba mmoja anataka kumkata na jembe, akavuka mto mfereji. Akashika kitu kama na juu bomu bomu bomu, akatoa mfukoni akamimina, akawa anakunywa kama sumu. Baadaye huyo mdogo wangu
Nani? Yaani Raymond baada ya kukatakata wewe akachukua kitu akanywa.
akajifanya kama sumu, sio sumu ile, si angekufa.
Yaani target yake ni nini? Yaani kwamba anajiua.
Yaani ajifanya kama anajua, kumbe ameandaa bajaji ya mtoto wa mke wake imfuate ng'ambo ya mto kule. Kwa hiyo akaingia mtoni, maji yalikuwa ni mengi.
Kaogelea.
Akaogelea, ameshindwa, maji yalikuwa mengi. Watu wakamfuata huko. Kwa hiyo si mwanaume unataka kujiua, pita kwenye maji basi. Akarudi akakaa pembeni, ndio maaskari wakaja akamkamata. Kumkamata askari yule akata ananiambia tulimhoji kwa nataka kuua dada zako, kwani hawajafa? Mimi najua nimeshaua.
Tumbo moja.
Tumbo moja nimempeleka Msumbiji kwa nauli yangu apata dola 100,000. Nilivyokuwa nakaa Arusha dola 100,000 alipata kwenye machimbo ya madini.
Alipata dola 100,000 alipata. Alipata kutokea
Kwa nauli yangu nilivyokuwa nakaa Arusha kabla sijaenda Msumbiji, alikuwa anakuja kwangu nampa madini, anaenda kuuza anapata hela. Raymond akuja kunizuru mimi leo, kunifanya hivi mimi kwa nimekuwa kiwete, nimekuwa kilema wa kudumu. Maisha yangu ndo sasa hivi, mimi sina mtu wa kunisaidia, yani mimi ni wa kusaidiwa, kuogeshwa, kufanywa kila kitu. Kunyanyuka yenyewe siwezi mpaka ninyanyuliwe. Mimi nimekuwa kilema, siwezi fanya chochote. Siwezi kula, siwezi kuoga, siwezi kula, siwezi kufanya chochote kile. Raymond mdogo wangu ndo amenifanya hivyo, tumbo moja. Hapa vidole ndo mwisho hapa.
avikunjike
Havikunjiki. Kuna kifaa niliambiwa pale na nilikwenda kwenye mazoezi wanaita albabi.
huku, alipata sehemu gani?
Alikata moto
Yaani jamaa alikukatakata ovyo
ovyo ovyo. Hapa nilikuwa na target kichwani, nilikuwa na kinga na kichwani kwenyewe kuna makovu ya kutosha.
huko. Ikawaje sasa kwenye mkono?
Huku ulikata ulining'inia kule Mawenzi, waliukata kidogo. Tulipofika Muhimbili, sijui virus vidudu walikuwa wamesambaa, wakakata tena mara ya pili.
Ndugu yako ambaye umempambania, umemkuza, umekuwa naye.
Yaani nguo yote anaovaa bila mimi, yani mimi ndo nimempa maisha. Kununua gari mimi ndo nimempa maisha, akanunuaga gari. Nilikuwa na gari nilikuwa nauzwa Arusha 200,000 miaka hiyo. Nikamwambia nunue hii, nilikuwa ninunue mimi, akaniambia acha ninunue mimi dada, lakini nilikuwa nampa mama anaenda kuuza Tanga na kuja na hela.
Baada ya kukatwa mapanga yeye akakamatwa. Alivyoenda polisi akaambiwa mimi nilijua amekufa. Nini kiliendelea? Aliachiwa ama hadi sasa yuko polisi?
Mpaka sasa hivi yuko magereza. Walikuwa na mpango kumwachia na kumtoa pale polisi, hata OCD alikuwa anataka atolewe. Walikuwa wanacheza, mtoto wake alikuwa anatoa hela babake atolewe pale. Ikashindikana. Wakaja wakaenda alivyokuwa magereza kule, wazee walikuwa wakaandika barua kupeleka mahakamani kwamba kesi irudishwe nyumbani bila kutujua sisi tunaendeleaje au tunaendelea vipi.
Amekaa ndani kwani kwa muda gani?
Tangu mwaka jana tarehe 22
Kumbe ni tukio la mwaka jana tu.
mwezi wa kwanza.
Okay. Kesi inatakiwa irudishwe nyumbani. Ikazungumziwe nyumbani kwa sababu ni issue ya kifamilia.
Kisha kifamilia. Hakimu akamwambia, kwani mimi ndo ulionijeruhi? Wafate uliowajeruhi na niandikaje mimi barua? Kaandika mara ya kwanza na mara ya pili.
Kamwandikia na
Hakimu
kwamba maelezo yake anasema
kwamba ametubu, atarudi, atakuwa raia mwema. Kwa hiyo naomba kesi irudishwe nyumbani. Hakimu akamwambia sio mimi, wafate uliofanya nini, uliofanyia tukio. Ndio kesi ikaendelea. Ile ya yule dada aliyojeruhiwa ndio amehukumiwa miaka 5 ya kwetu sisi hatujaitwa mahakamani mpaka leo.
kwa maana yake mpaka sasa hivi anatumikia kifungo.
Yuko kwenye kifungo cha miaka 5.
Ambaye huyo hiyo miaka 5 ilifungwa kwa sababu gani?
Alimjeruhi alionunua shamba.
Sasa kwa nini kwako, kwa yule imewezekana kahukumiwa, kwako imeshindikana mpaka sasa hivi mnazungumza?
Wanasema hii ni kesi ya jaji, ya majaji.
Yeah.
Iko makao makuu, ile iko mahakama ya wilaya.
So kama ni kesi ya majaji maana yake
Mpaka majaji wawepo.
Na ilikuwa izungumzwe mwezi wa 11 mwaka jana. Sasa majaji wakaenda likizo. Ndio tunasubiria sasa hivi kuitwa.
So wewe kwa upande wako umeamua nini?
Kuhusu
Kumsamehe ama kuendelea na kesi ya fungu?
mimi ile kumsamea Mwenyezi Mungu nimemsamehe, lakini ni kesi ya jamhuri. Kwa sababu atarudi uraiani ataendelea kukata watu wengine mapanga. Hii ni kesi ya jamhuri. Mimi ni shahidi wa jamhuri.
So maana yake kule nyumbani kwenu hautokanyaga tena.
Kule mimi nitaenda kufanya nini?
Inakuwa changamoto.
Nitaenda kufanya nini? Mimi hata nikienda kwenye kesi siwezi kushikia nyumbani.
Na maana yake inafanyikia kule kule.
Inafanyikia Moshi makao makuu.
Sawa. Maisha yako kwa ujumla yakoje? Kwa sababu tayari tunaona mkono wako umekatwa, huu hapa pia haufanyi kazi, in short mikono yako yote haifanyi kazi, kichwani pia umejeruhiwa na nini. Sehemu nyingine kubwa ya mwili wako ambao umeumia sana sana ukiachana mikono na kichwa, ipi nyingine?
Mgongo pia, mgongo pingili zimeachia.
Kwa sababu yake ile ile. Maana yake swala hata la kutembea kwa muda mrefu hauwezi.
Siwezi hata kusimama muda mrefu siwezi. Mimi ni mtu wa kulala, kunyanyuliwa. Nikikaa kwenye kiti siwezi kunyanyuka mpaka ninyanyuliwe.
Na haya majeraha ndio yamesababisha hata safari zako za Zambia, sio wapi kule?
Siwezi tena.
Mambo ya migodi tena imeshindikana.
Siwezi. Na leseni yangu imesha expire. Siwezi tena.
Amekurudisha nyuma sana.
Sana, sana. Mimi nilikuwa sio mtu wa kutegemea watoto. Lakini sasa hivi watoto washaletea dharau. Siwezi tena kufanya chochote kile. Msichana kazi mimi naye namlipa laki kwa mwezi, natoa pia hela sasa hivi. Niliuza vitu vyangu, sasa hivi nimeishiwa, sina tena cha kuuza.
Sasa pale Bagamoyo una nyumba ama?
Na nyumba nilijenga muda mrefu ndo niko pasi. Nimeingia haijaisha.
Kwa hiyo mnakaa wawili tu?
Niko na yeye na huyu na mtoto wake.
Watoto wako ndo huyo mmoja tatizo, lakini wengineo ndo wanakusupport.
Huyu mmoja ananisaidiaga sana, lakini ni mtu ambaye haeleweki, sijui ana nguvu za giza zinapita mwake, ni mtu mwenye huruma sana. Lakini simuelewi kwa kweli. Huyu mtoto wangu wa kiume alikuwa anafanya kazi Voda akaachaga. Juzi ndiye ndo alikuwa ananiogesha, huwezi amini.
Mtoto wako.
Mtoto wangu wa kiume ndo alikuwa ananiogesha. Ananilisha, ananitawaza. Ameenda kwenye mgodi wa baba yake huko kutafuta riziki.
Wapi?
Mahenge.
Yuko wapi?
Mahenge kwa Morogoro. Baada ya kumpata huyu binti. Baada ya kumpata huyu binti ndo akaondoka.
Amekuwa akikuhudumia kwa muda gani?
Nani?
Huyo mtoto wako.
Muda mrefu tangu nipata matatizo.
Zaidi ya mwaka maana. Baada ya huyu kuja yeye ndo akaondoka.
Ndo akaondoka.
Inasikitisha kiukweli.
Nauma sana. Ananiogesha kwa nafunga macho.
Kulikuwa hakuna uwezekano hata kumlipa mtu ambaye ni jirani hapo kwamba anakufanyia hiyo huduma.
Yaani anakuja, saa ingine wanakuwa na shughuli zao. Saa ingine una hela kumlipa. Mtu anakuja anataka alipwe.
Yaani kweli.
Saa ingine una hela. Nilikuwa napata kwa wiki moja, wiki mbili, hela ikiisha tu. Hapo natakiwa niende mazoezi. Natoka nilikuwa nakaa natoka Bunju mpaka Muhimbili kwenda kwenye mazoezi. Hichi kidonda nilikuwa nafunga kila baada ya siku moja, siku ya pili unafunga. Naenda Muhimbili hichi hapa.
Kipi hichi? Unafunga nini?
Kufunga kabla hakijapona. Muhimbili mimi nilitolewa bado kabisa. Sijui kwa vile nilikuwa ni mtu wa bima.
No, sawa. Hivi ni kwa nini pande zenu huko kesi za mashamba, mali, kukatana mapanga zinakuwaga ni nyingi sana?
Hizo ni mila potofu kwamba sisi watoto wa kike hatuna haki, wakati sisi ndio tunaangalia wazazi. Wa kiume hawana. Kama huyu mdogo wangu Raymond, mama yake tangu ameumwa hajawahi kupiga simu mama anaendeleaje. Hata kumzika, kuja kumzika mama yake hakuja. Lakini mashamba yeye yuko mbele.
Mashamba yuko mbele, kumzika mamake hakuja kumzika, wala hawakutoa mchango wowote kuhusu kumsafisha mamake, kumtoa Dar es Salaam kwenda kumpeleka Moshi.
Baada ya Raymond kuingizwa ndani, wale kaka wengine wanasemaje sasa?
Wamekimbia. Juzi mmoja huyo kaka mkubwa nasikia alienda kule kwenye shamba eka 30. Kuna simu walimegega wakati mama yuko hai. Wakauza, nikapata hizo taarifa na ukoo umesaini. Nikauliza ukoo, kwa nini mmesaini ile eneo sio la kwake? Mwenyekiti wa diwani wa zamani akawaombea msamaha. Tukawasamehe. Juu
Lakini wakati huo tayari shauza sasa.
sema hata mkiwadai hela wana nini, hawana tena kitu, hao waliuza milioni, walimega si migunga akauza shilingi milioni 2. Juzi tena kakaangu mkubwa ameenda kumega eneo kule, nasikia miguu sijui miguu 7, nilipata taarifa tena, nimpigie tu mtu simu nikamwambia za huku kuna kupata msiba, kuna ukoo wetu mmoja alifariki kule. Kapigia hivi mnaendelea, akasema nimemwona kaka yako yuko hapa amekaa muda mrefu. Nikasema hajauza huko juu kweli? Akasema hebu fuatilia. Nikapewa namba za mwenyekiti wa kijiji wa Longoi, nikampigia, akasema amekuja hapa ameuza miguu 7 sijui 300,000. Unaona? Nikamwambia nyie taarifa si mnazo kwamba ile shamba lina mgogoro, mnampaje huyo mtu haki ya kuuza miguu 7? Unaona?
Sasa mimi kuna kitu kimoja hapa nataka nikushauriane na wewe. Sawa? Kuna mazingira mengine hautakiwi kuwa na huruma. Yaani sio kila kitu kinahitajika umsamehe mtu. Kwa mfano, huyu ndugu yako yaweza kuwa unaweza ukamsamehe huyu ambaye yuko ndani sasa hivi baada ya kumaliza kifungo chake. Hii kesi yako ukamsamehe, lakini hakikisha usiwe naye karibu kwa namna yoyote. Kitendo cha wewe kuwa naye karibu, maana yake unajitengenezea hatari.
Mimi ndio maana hata Bunju nilihama kwa sababu wanapajua ninakokaa. Nikaamua nikahamia wapi? Bagamoyo.
Sasa huko wenyewe hapatakiwi kutajwa.
Sio rahisi kujua kule, labda huyu binti yangu alete, lakini sio rahisi. Sina mawasiliano nao kabisa.
Sasa kuna wasaliti humo ndani kwako, yani wewe una hatari. Yani wewe una watu ambao ni hatari. Yani kuanzia watoto, yani ingekuwa mimi, yani ningejitenga kabisa na kila mtu. Kwa sababu gani? Mtoto wako anaweza huyo asimlete, sawa, lakini akaletwa na mtoto wako.
Tena mtoto wangu ni mbaya sana. Imagine huyo mtoto wa kakaangu alomwekea sumu mtoto wa dada yetu. Ana mtoto wake anamsomesha. Hata kuniangalia msema ngoja nimwangalie mama yangu hataki, anamsomesha yule mtoto wa kaka mjukuu wa kakaangu. Anakaa naye kwake. Baada ya mamake kufariki, kwa sababu mamake ndo alisema vyote hivi kwamba mimi nilimuua Biki, nisameheni, nilipewa dawa na baba zake na baba na wakwe zangu nimuue.
Kuna wangapi wameuliwa kwa sumu?
Hata mamangu mimi nahisi amepewa sumu.
Kivipi sasa?
Kwa sababu mamangu mimi alikuwa mzima, nilikuwa napambana naye.
Tuanzie kwa mama.
Unajua jeshi la mtu mmoja. Nimefuga kuku pale zinamlisha mamangu, nimeuza mashamba yake na mama alinenepa akapendeza. Hata askari walipomuona Lugalo kule kwa wakasema mama amekufa, mbona ana afya nzuri hivi? Alikuwa mama amekonda kama kibibi cha kizee cha wale wa Ethiopia. Nimepewa mama amekwisha kabisa, lakini niliuza kwanza gari, nikauza dhahabu zangu, Nikauza vitu vyangu mpaka nikaishiwa. Nikasema sikubali mamangu mpaka afanye nini? Anyanyuke. Kweli mama alipata afya nzuri sana. Yule binti alikuja anamfanyia massage mtoto wa Raymond.
Binti gani? Okay. Adui yako mkubwa aliyokata mapanga.
Akasema atarudi. Sijawahi kumsikia akipiga simu wala nini.
So nadhani labda yeye ndo alikuja na sumu.
Alikuwa anajua na hiyo sumu ya kumwekea mama. Kwa sababu ghafla mama anatapika, nimelala na mama usiku anatapika damu. Mamangu alikuwa ni wakulisha na mbembeleza, naomba akiona anagoma tu kula. Zamani alikuwa hali chakula kabisa. Mpambana naye nimeshindwa kabisa, daktari akaja pale akampima akasema huyu anataka B complex. Kila baada ya wiki mbili napiga. Akishagoma tu kula B complex 50,000 daktari aje kumchoma pale. Mama akiwa kitandani anadai nyumba hii haina chakula. Unaona? Kwa nini nilikuwa napambana hivyo na mama yangu?
So yule binti alivyokuja alikaa kwa muda gani?
Alikaa masaa, mimi nikamwacha na bibi yake huko na kuku naangalia huko nje. Mama hapo anaangalia TV, mimi niko nje naangalia kuku, nikamwacha na nani hapo. Maana mimi nikiamka asubuhi kitu cha kwanza mama akisha nikunywa uji, na kuku zangu wamekula, nimeenda nimenunua nyama. Mama yake mama alikuwa hali chakula kingine zaidi ya ndizi na nyama. Nikamwambia kinyama chake kirobo hapo, nimtengenezea ndizi zake nimemwekea hapo. Alipokuja huyo binti kaja bila taarifa, akana mfanyia masaji mama. Na hajawahi kumfanyia masaji hata siku moja.
Wewe kwa nini ulipokea? Yaani kwa nini uliruhusu iwe hivyo wakati unajua kwamba hawa wana mambo mengi?
Mimi sikuelewa, nilikuja kugundua baada ya yule mwanamke wa Biki kusema alimuua Biki.
Yule nani hii mke wa mtoto kakaangu. Kusema alimuua Abiki, alikuwa simu na baba zake wadogo wafanya nini? Baba mdogo na baba mkubwa muue nani Abiki. Kwa sababu binti aliumwa sana, akawa anatubu. Jamani nisameheni, mimi nilipewa dawa nikamuua Abiki. Mume wake akawa anasema, nasikia mimi sikuwepo, na binti yangu ananiambia, anasema huyu angepona angepigwa pingu apelekwe magereza. Wakati ile swala analijua
Alikuwa anasema hivyo.
mtoto wa kakaangu.
So manake mama yako aliuliwa na mtoto wa mdogo wako, aliagizwa, manake ni kazi ya mtoto wake wa kumzaa ambaye ni Raymond. Na wengineo pia wameuliwa hivyo kwa sumu.
Baba mwenyewe alipewa sumu. Baba alipewa sumu na huyo Raymond.
Na nani?
Sababu mimi nimetoka mwezi wa 12 Msumbiji. Januari niko nyumbani pale. Nimechukua gari ya rafiki yangu, nimejaza machakula kibao nimpelekea wazazi. Rafiki ananiambia baba ameuza mashamba. Baba na afya yake nzuri kabisa. Nilivyotoka tu kunyuma baba ndo kwanza kuumba.
Kilichomuua ni nini hasa?
Haijulikani hakupelekwa hospitalini. Baba hakupelekwa.
Hata hospitali angejua sumu, hawakupelekwa.
Hakupelekwa.
Ndio ile alipelekwa kwa waganga wa kienyeji.
Kwa ganga kienyeji.
Akafia njiani, sio wakati kurudi, alirudi.
Wakasema gari ilipata pancha wakamrudisha.
Maana yake za kwa angepelekwa hospitalini ingejulikana kilichomuua.
Ingejulikana We mtu anaumwa, kwa nini umpeleke hospitalini?
Yaani kwa nini peleka waganga wa kienyeji?
Kwa nini umpeleke mganga kienyeji? Uliwezaje kumnyanyua kumpeleka kwa mganga kienyeji ukishindwa kumnyanyua kumpeleka hospitalini? Inaingia akilini hiyo?
Haingii hata kidogo. Raymond ni mtu hatari.
Baba amekufa, amevaa suti lake, amekaa tu pale, sadaka nani zote zinakuja naweka mfukoni. Rambi rambi zote zinakuja naweka mfukoni. Msiba mimi ndo niliubeba. Mnunulia mama babangu ng'ombe ya 800,000, watu jukuu wakachanga hela mchele. Hakutoa hata 100 yeye. Hata zile rambi kwa mzee zimepita hawakusema zimepitia hapa, haijulikani zilifanyia nini. Ametoka hapo kuingia kwenye kuvamia mashamba baba aliouza, naambia sitambui. Akivamia kule wale ukaenda mahakamani anashindwa kesi.
Sasa mimi nilikuwa na shauri ile pale, wewe ungeachana tu na ile kesi.
Ya Raymond. Ile ni ya jamhuri, sio ya kwangu.
Ni kweli. Lakini sasa utaitwa kwa ajili ya ushahidi na kila kitu.
Ya jamhuri. Mimi nitakuja kutoa ushahidi. Ile ni ya jamhuri.
Sasa inabidi tuje uachane naye.
Unanishauri kweli uniachane na hiyo kesi? Mtu ameniumiza namna hii kweli?
Yaani ukishamfunga si atatoka.
Atatoka vipi? Akaa hata hiyo miaka, hata akimuongezea miaka. Maana ninavyosikia sheria sasa hivi, Mahakama Kuu haiwezi kumhukumu miaka mingi kwa sababu wana kesi makubwa sana kwa maelezo ya watu.
Kwamba
Hizi kesi yetu hii ni ndogo, Mahakama Kuu haiwezi kumhukumu miaka mingi, labda miaka miwili mitatu. Sijui sheria.
baada ya miaka mitatu ya nini sasa? Si ni kesho kutwa tu.
Ndo hapo sasa.
Ndio nikasema hivi wewe ungeachana nayo tu. Ila sasa usikanyage kule.
Na hilo shamba lingine.
Achana nayo mashamba ya nini? Wewe mpaka sasa hizi shamba limekusaidia nini? Au sasa hivi hapa ni hilo shamba la kutengenezea nini? Unajua wakati mwingine pia hata hizi nafsi hizi ambazo mnazo ndo zinasababishia kupata matatizo. Shamba nini? Yaani kakipande kanusu eka kamekutoa mikono yako. Kweli? Robo eka, yani karobo eka kamekutoa viungo vyako.
Uhai ilikuwa inanitoa uhai.
Ndio sasa bado tunaanza kuhangaika na mashamba, mashamba ya nini? Afya yako ni bora zaidi na amani yako ni bora zaidi kuliko hata hizi vitu unazohangaika nazo. Umeona, wakati mwingine wewe hakuna shida kushindwa vita eti. Yaani sio dhambi wala sio kosa kushindwa vita. Kuna vita zingine inabidi uachane nazo. Yaani kuna mazingira inabidi ushinde, kuna mazingira inabidi ushinde. Hichi ambacho napambana nacho maana yake sio lazima ushinde. Kwa sababu gani? Sioni sababu.
Ni kweli.
Yaani tofauti na hapo, huyo mtu ana visasi. Kama amethubutu kuweza kufanya vile ambavyo amefanya, hawezi kuja kushindwa akakuvizia akakumwagia hata tindikali.
Ni kweli, akatuma hata watu.
Watu wanatumwa kwako ni rahisi kufika. Yaani watoto wako wasaliti, wale kuzunguka wote wasaliti. Mtu anatoka straight moja kwa moja amepewa tindikali. Mnajulikana mnakaa wawili hapo. So nzani watu wanakuja na kumwagia ukiwa ndani kwako, mtu unamwagia usoni utasema nini hapo? Kama saizi tu mzima una mdomo, hakuna unachokiweza huko mpaka sasa hivi unazungushwa. Vipi ukishamwagiwa hautakuwa na uwezo wa kuongea?
Ni kweli.
Hauna macho ya kuona. End of the day nini kitatokea? Watu siku hizi wanataka hela tu, mtu analipa hela ndogo tu hata 200,000 300,000 unakuja kufanya tukio.
Ni kweli.
So ushauri wangu mimi nilikuwa naona ni kwamba namba moja, achana nayo hiyo kesi. Achana na nafsi zile ambazo tuseme sisi sijui nafsi za Kichaga, maana vita ziko kwa Wachaga za mashamba.
Yaani watu wanauana, wewe sio mtu wa kwanza kuja kwenye haya matukio. Yaani kila kesi nitakayopokea mimi ya matukio kuuana, nini sijui mamali, kila kitu ni Uchagani. Kwa hiyo ama vitu yako kwenye nafsi, kwenye ukoo. So unatakiwa ujifunze kuyakataa.
Baba mwenyewe alikimbia huko Kibosho, walimnyang'anya mashamba. Mpaka leo hajaidai wala nini. Alikuja kaanzisha maisha yake na mke wake huko.
Lakini humo mote tena ndani ambapo ndio imekuja kutokea madude mengineyo ya ajabu.
Baada ya baba, sisi tulikaa tujue ndugu zetu upande wa baba, tujue kujua dakika ya mwisho na ndio matatizo yanazidi kutokea.
Imagine. So ingekuwa wewe ndo mimi, hatua ya kwanza ningeachana nao. Hatua ya pili ningebadilisha namba, sababu kufa ni popote na watu watakuzika ulioishi nao vizuri mtaani.
Ndio, ndio.
So lazima watu wengineo. Huyu aweza kuwa akawa bora zaidi kuliko hata watoto wako. Ushanielewa eh? Yes, ukimfanya kama mwanafamilia wako alafu kakaa naye kama mdogo wako, ukamsupport vitu vingine, ukiachana kuwa dada wa kazi peke yake, mnaishi vizuri. Ni bora zaidi kuliko hata kuwa karibu na watoto wako. So wewe unachotakiwa kufanya saizi, chagua watu ambao ni sahihi, watu ambao hawawezi kuletea hatari. Badilisha namba ya simu usipatikane. Sawa? Alafu utafute namba nyingine ambayo uko pote uko kwenu hawatojua namba yako. Lakini kinginewe sio lazima kujua yanayoendelea huko, afe nani afe nani, wewe usihangaike. Poteaga tu, ajuaga mtu atujuage amepoteleaga wapi. Basi ndo amani yako itakuwepo hapo. Yaani tofauti na hapo mamangu utaendelea tu kuteseka.
Nashukuru kwa ushauri wako.
Yaani huo ndio ushauri ambao mimi naona bora zaidi, kama unajijali wewe, unajitazamia vizuri kwenye mambo mengineyo. Hiyo ndio njia sahihi. Yaani ikiwezekana, yes, ikiwezekana kama pale Bagamoyo ni salama, endelea kuwa hapo hapo. Lakini kama sio salama, unahisi unaweza wakafika na nini na nini na nini, unaweza kutafuta tu sehemu nyingine alafu asijue mtu yeyote. Yaani sio tu nani, hata hao watoto wako ambao unaona ni hatari kwako wasijue. Ajue tu huyu ambaye alikuwa anakuhudumia na kuogesha kila kitu. Akishajua tu bana mamangu yuko Chanika, mamangu yuko labda sijui wapi wapi, hapa pa mjini, inatosha. Anaishi kwa kodi, bana mwanangu, si unajua mazingira yanayoendelea. Kwa hiyo njoo mimi napatikana sehemu fulani. Atakuja mtakaa hivyo, kakae hata muuze vitumbua nje, lakini mpo kwenye mazingira ya amani. Ama viwanja atawatoa roho. Kwa sababu mwisho wa siku viwanja milioni 2, milioni 5, sasa hiyo hela nayo kufanya ukose viungo. Mama.
Nimeshakuwa kilema sasa hivi wa kudumu.
Nini kiwanja nini? Kitu chenyewe hujatafuta kwa jasho lako, umekuta tuna vitu vya urithi. Wewe ulikuwa na uwezo wa kupata zaidi ya hivyo.
Nimepata mbona vingapi? Nimewasomesha watoto mpaka Nairobi, mpaka wapi?
Sasa
Mpaka China. Ningekosa hivyo vitu mimi?
kama umeweza kumsaidia mdogo wako huyo ambaye leo hii ndo katili anakukatakata mapanga, kapata dola 100,000. Jamani, dola 100,000.
2015 na 14.
Zaidi ya milioni 200 hiyo.
2014 alipata hiyo hela.
Zaidi ya milioni 200.
Wakati ilikuwa milioni 150. Alifanya heshima ba.
Tajiri.
Na mke wake anasema nimepata mwanamume kipembe.
Kipembe maana yake ni
Mwanamume mwenye hela.
zikaisha pale zote.
Na kudharau wazazi. Tukana wazazi.
Sasa kinginewe, ukiachana na hivyo, kitu ambacho mimi nilikuwa naamini wewe unaweza kukifanya. Hizo kazi zako za madini, hizo madini, sio madini hata madini, unaweza kuzifanya, lakini inabidi ubadilishe mfumo kutokana na hali iliyokuwa nayo.
Mfumo aina gani sana naweza nikafanya?
Kule mimi nilikuwa sijui unachokifanya. Kwa mfano, kama mfano ingekuwa wewe unachimba, maana yake unaacha kuchimba, unaweka watu wafanye hiyo kazi. Ndio natolewa mfano. Sijui ulikuwa unafanya nini. Kama ulikuwa unanunua, maana yake ni kwamba unaangalia namna gani ya kuweza kununua na kuuza. Ukiwa uko hivi na maisha yako yanaendelea, kwa sababu ni ulemavu ambao ukiuchukulia kawaida, maana yake maisha yako yanaendelea na kazi zako zinaendelea kama kawaida. Ushanielewa?
Ningepata mtaji sasa, sina mtaji. Sina mtaji.
Maana yake yale madini mlikuwa mnanunulia wapi?
Mahenge, mapori yote unaenda Arusha, unaenda Mererani, unaenda nani hii Msumbiji, unaenda Mtwara, Lindi.
Na sasa zinahitajika hela nyingi sana hizo mpaka ufanye biashara.
Kule mtaji ni hela yako tu. Ukiwa na mtaji na hela, kama Mahenge kunakuwa na mawe ya minada. Ukiwa na hela nzuri kwenye mawe ya minada unapata mawe, unaita watu wanakutengenezea, unapata hela, siku zinaenda.
Sawa, tuende kuhitimisha hitimisha kwa sababu naona muda umeenda na unatakiwa uende nyumbani. Nikusikilize. Target yako ulikuwa unataka kitu gani mama?
Mimi sana kwanza kuna huu mkono, kuna mikono ya bandia ipo ambayo ina access. Wanasema ina sensor. Nilienda Muhimbili wakaniambia mimi sensor zangu zinafanya kazi. Kuna mkono wa kuweka hapa wa bandia ambao ni wa China milioni 4, milioni 5 kasoro kidogo. Kuna Ujerumani milioni 30. Unaona?
Na hapa kuna hospitali moja wanaita Albabi iko Tegeta. Wanasema kuna kifaa cha kuingiza kwenye mkono. Hivi vidole vitakunjika tu. Kinauzwa 480,000 au 380,000 kama sikumbuki.
Kwa maana yake hivi hauwezi
Hadi mwisho hapa.
sasa vikunjike ili
Si vifanye kazi.
inawezekana.
Wanavyodai inaonekana. Unapoenda kwenye mwezi wanasema vinawezekana kabisa.
Mimi najua vile vifaa vya mashine ambavyo kwa watu ambao hawawezi kufanya fanya hivi mikono yao wanavaa kile kinakuwa cha umeme, kwa hiyo chenyewe kinafanya kazi kukunja na kukunjua.
Ndio hivyo wanavyosema.
Hicho ni kwa ajili ya kufanya mkono ukunje na kukunjuka ili tu sijui sense zifanye kazi.
Fanye kazi.
Ni kama kufanyisha mazoezi hivi. Yaani maana yake unakivaa tu kwenye vidole vyote vitano, chenyewe kinakuwa kinakukunja kinakukunjua.
Na kukunjua.
Bila wewe kufanya hicho kitu.
Mimi sijawahi kukiona, ndivyo walivyonishauri.
Vipo vinauzwa. Ila kwa hapa Tanzania sijajua kama vipo, ingawa naamini vipo.
Kuna Wahindi walikuwa wanakuja pale. Ndo pale nani Albabi. Ndo akanambia wanavyo.
So target yako ni mikono.
Mikono nipate na mtaji. Kwa sababu na mdada wa kazi huyu inabidi nimlipe.
Sawa.
Visenti vyangu nilivyokuwa vitu naviuzauza vimeisha, sina tena cha kumlipa. Hapa akiondoka ndo hivyo tena.
Sawa sawa.
Tabaki mwenyewe, sina mtu wa kunisaidia.
Inakuwa changamoto. Sawa, tutajie namba ya simu.
0769 860 259.
Jina la usajili.
Mariam Joseph Chua.
Mitandao.
Ni hiyo ni Voda.
Voda.
Na Airtel pia.
Inatosha moja. Mtazamaji, chukua hiyo namba moja ambayo ameitaja mama yetu kwa ajili ya kuweza kuwasiliana naye na kuangalia namna gani mnamsaidia. Hii ni kwa ajili ya watu ambao wapo hapa wanaotaka kumpa msaada na sio kwa ajili ya watu ambao wataanza kumspy tena waje wamletee madhara. Ameamua kuyasema haya kwa sababu ya mazingira ambayo anapitia. Amefanyiwa matukio mazito na ndugu yake wa familia kabisa, mdogo wake ambaye yeye binafsi alimpambania kwa ukubwa sana. So mimi kwa upande wangu nimemshauri aachane na ile kesi, kwa sababu yule jamaa hata akifungwa miaka 10 ndo hasira zitaongezeka, siku atakuja atamletea madhara makubwa zaidi. Yeye anachotakiwa kufanya ni kuipotezea, basi maisha mengine yaendelee, lakini tu asitengeneze ukaribu wa aina yeyote na mtu yeyote ambaye ni ndugu yake upande huo kwa kwao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nimemshauri. So kwa upande wako naomba ufanye juu chini, umchangie chochote ulikuwa nacho. Anahitaji mkono wa bandia ule ambao anaweza akauweka hapo na ukawa anafanya kazi kwa namna moja ama nyinginewe ili aendelee kufanya majukumu yake menginewe. Lakini pia kwa upande wa huku mkono wa kulia anahitaji ile mikono, ile mashine za vidole ambazo akivaa inakuwa inamsaidia kukunja mkono na kukunjua. Kwa mfano inakuwa inafanya hivi. Kwa ajili tu ya kuweza kufanya mkono wake ukae sawa. So unaweza ukafanya kumchangia pesa ili aweze kupata hivyo vitu. Kwa hiyo kuna milioni 5 alafu huku
Na hiyo milioni 380,000 au 480,000.
yes, 380,000 au 480,000, 380 au 480, 4, 380,000 au 400,000.
380 au 4. Na mazoezi ya mikono.
Kwa hiyo hivyo na baadhi ya mazoezi na nini, kwa hiyo anahitaji msaada wa kiafya zaidi. Amekuwa mwema kwenye familia yake, amekuwa anapambana zaidi kuwafanya ukoo wake waweze kuwa na maisha mazuri na nini. Alikuwa na ndoto ya kutamani ndugu zake wote waliokuwepo vijijini waje mjini ili wafikie malengo makubwa mazuri, wawe na maisha mazuri, lakini ubaya ni kwamba hawa watu ndio wamekuwa hatari zaidi kwake. Watu ambao wanatokea ndani ya Mpondo wamemdhuru. Kwa hiyo naomba tumchangie, tumsaidie kupitia namba ya simu ambayo iko hapo chini katikati. Na Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa wewe ambao utakuwa umegusa maisha ya huyu mama. Tutaendelea kuwaletea mrejesho kwa namna yoyote ambayo tutakuwa tunapata ili muweze kujua maendeleo yake kwa ujumla. Hicho ndicho ambacho naweza kuambia kwa siku ya leo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.